Nikazungumza na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Bashiru Ali Kakulwa, mjomba mmoja amenyoka namna hii kama rula ya kupiga mstari wa pambizo. Kisha nikazungumza na mzee Mangula, makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwenye dhamana pamoja na mambo mengine, masuala ya kudhibiti nidhamu na maadili ya viongozi wa CCM na wanachama. Katika ninyi mlioomba leo, wawili miongoni mwenu, mmoja wao huyo hatutampokea. Ni mtu maarufu sana hapa Karatu. Nitawaambia mambo yake, jina mtanjazia wenyewe. Ni mtu maarufu sana. Ingekuwa chama chochote kinapokea kumba kumba, naye tungemkumba kwa sababu ni maarufu.
Sisi ni wana wa CCM.
Kwenye chama chetu hatuangalii umaarufu, tunaangalia uadilifu wako. Kwisha. Kwa hiyo huyo hatutampokea. Na viongozi wengine hapo wanaweza wakashtuka hapa kidogo, wakashtuka, yule ni maarufu. Umaarufu peleka kwa mke wako bwana, hapa ni CCM. CCM oye! Kwa hiyo hatuchukui kila mtu, tunachukua watu wasafi. Wako watu hapa waliwahi kupewa dhamana ya uongozi wa halmashauri hapa, wameumiza watu wengi sana, mashamba na viwanja wamepima, wameumiza watu wengi sana mjini hapa, wamechukua mali za watu bila kuwalipa fidia. Hapa hatuwezi kuchukua mtu amenyanyasa wananchi wetu wapiga kura, hatuwezi. Wako watu hapa wamekuwa, umekubali kuja hapa, maana mimi nilimwambia wala asije hapa. Amekuja hapa, amekubali kurejesha eneo hilo, na kwa sababu anapenda kujiunga na Chama cha Mapinduzi, nikasema kwa sharti moja, ardhi ya umma lazima irudi. Sasa waambie vizuri kwamba ardhi ile ya umma mbele ya watumishi wa serikali na mbele ya watu unairudisha kwa umma. Ndio zoezi ile sasa la kiapo nilianzisha.
Ndugu zangu wananchi wa Karatu, CCM oye! CCM oye! Magufuli oye! Humphrey Polepole oye! Mimi niwaambie ndugu zangu wana Karatu, sijalazimishwa na mtu yeyote kutoa eneo langu kwa wananchi, na nakiri mbele yenu kuwa nalirudisha liendelee kutumika na umma. Ndugu zangu na ndugu yangu Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Taifa, naomba nilieleze yale mambo mawili ambayo nilisema niyaseme.
Ngoja kabla hujasema hayo, naambiwa hapa kwamba ipo kesi wewe umeshitaki.
Ndio naelekea.
Sasa nitakupa muda wa kuzungumza. Sasa hizi ni komenti fupi fupi. Kesi ile inahusiana na eneo hilo. Sasa kama kuna kesi ni hivi, tusifanye mchezo wa kuigiza hapa. Unaweka ahadi hapa kwamba na kesi ile, kwa sababu umerudisha eneo, na kesi ile unaenda kuifuta ili umma uwe na amani, eneo ni lao. Sasa je, na kesi unaenda kuifuta?
Katibu, nilikuwa nakuja huko, umenikatisha.
Sikiliza nikwambie, nataka ujibu maswali yangu ili na mimi niingie kwenye wajibu wangu kupitisha kiapo cha uwanachama.
Mheshimiwa, naomba nikujibu kwamba eneo hili na kesi hiyo iliyoko mahakamani nitaenda kuifuta, nitakaa na mwanasheria wa halmashauri, nitaenda kuifuta hiyo kesi.
Ndio yeye au sio yeye? Ndio yeye au sio yeye? Ndio yeye. Ndio yeye au sio yeye?
Achome mwenyewe.
Hapana. Hatutachoma moto, hatutachoma moto.